E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Tiffah Dangote, Tiffah Dangote pamoja na mama yake mzazi ambaye ni Zari the Boss Lady. Kuna video hapa bwana ambayo imepostiwa kwenye akaunti ya Tiffah. Tunafahamu hii akaunti inaendeshwa na mama yake Tiffah ambaye ni Zari the Boss Lady. Kwa hiyo utakapoona video yoyote basi ni mama ndo kaiposti. So hapa ni kama Tiffah alikuwa anajaribu kama kuigiza igiza fulani akiwa na mama yake anafuatiliza sauti ambako hapa watu wameweza kumsifia kweli kweli kwamba Tiffah akija Bongo soon tu anaonekana kwenye Jua Kali au anaonekana kwenye Huba au kwenye series yoyote ile, tamthilia yoyote ile. So huyu hapa anasema kwamba kama ungelikuwa Bongo tayari ungelikuwa kwenye Jua Kali au Huba, maana una kitu dogo. Akaja akasema pia kwamba na kweli kwa sababu kwamba ashindwi kumfata tumtarajie Tiffah soon atakuwa mtoto wa Maria. Yakaja akasema pia kwamba our one and only girl Tanzania and Uganda, we love you. Huyu akaja akasema pia kwamba about fasting Ramadan. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Asa kwamba we were Africans first before Arab slave trader brought Islam to Africa. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hebu acha kuforce your evil mentality kwa watu wengi. Sasa kwamba Uislamu is not for Arabs. Sasa kwamba Uislamu uliletwa kwa ajili ya kila mtu. Mimi ni Mwafrika. Anasema kwamba lakini kwamba mimi ni Mwafrika but I think some Africans are so backwards. So yes, huyu hapa anasema Uislamu uliletwa si kwa ajili ya Waarabu bali uliletwa kwa kila mtu. Kwa sababu kwamba her confidence kiukweli unanishangaza sana mimi every time. Zari, you did a good job. I love this for her. Yakaja sasa kwamba tuliorudia mara mbili tujuane. Yakaja akasema pia kwamba Tiffah njoo uigize Bongo kwenye sinema zetu. Yakaja akasema pia kwamba anasema unataka afe njaa. Kwa sababu kwamba tabia za Watanzania zote zimo ndani yake, so beautiful I say. Yakaja akasema pia kwamba utandale ni mwingi. Yakaja akasema pia kwamba yes T, tell her she cannot trust anybody ever. Mwingine pia akaja akasema Tiffah is an actress. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba the Oscar winner is Tiffah. Akaja akasema pia kwamba I can feel joy in Zari's heart. It's full, kwamba it's full her mean Zari. Yakaja akasema pia kwamba like mom like daughter. Yakaja akasema she is natural with acting. Yakaja akasema kwamba yes, na nadhani wazazi wanatakiwa waendeleze hicho kipaji, kwa sababu kwamba huyu pia ni mtu Tanzania, kwamba huyu pia ni mtu ni Mtanzania mwenzetu, kwamba huyu pia mtu ni Mtanzania mwenzetu. Anasema pia kwamba akiona hichi jamani, na maana okay, amemtagi Lamata, anasema kwamba Lamata huyu pia mtu ni Mtanzania mwenzetu, anasema kwamba ukione hiki kipaji tafadhali. So maana watu wanaanza kumtagi Lamata kwamba Lamata takiwa akione kipaji cha Tiffah kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu pia. Kwa sababu kwamba tena mdogo wake Femi, kwa sababu kwamba kabisa bora tu asiwekwe kwa familia ya profesa. Yakaja akasema kwamba better tell Hadia, kwa sababu kwamba Tiffah mtoto wa maana kabisa. Yakaja akasema the real meaning of besties, kwa sababu kwamba Tiffah is a natural actress. Mwingine pia akaja akasema kwamba Tia anatakiwa aingie Netflix maana she is really young, famous and Africans. Au akaja akasema pia kwamba you have so many talent Tiffah, kwa sababu kwamba shangazi yako tunakuita huku uje, kwa sababu kwamba the breathing for me. Yakaja akasema the truth, akaweka emoji ya kucheka, kwa sababu kwamba ya Tiffah tell her dear, kwa sababu kwamba you and your mom looks fire. Akaja akasema kwamba kiukweli jinsi ambavyo umevaa mnaonekana very very good mwa. Akasema pia kwamba love this mom and daughter. Akaja akasema kwamba Zari Boss Lady sijisikii kulala. Sasa ni saa 6 na dakika 38. I mean saa 7 kasoro huku Tanzania. Na watizama ninyi tu jamani.
Ngoja ni watafute TikTok, please send it there. Anasema kwamba nitaichukua nikae nayo, maana mimi nawapenda sana. So yeah, ni hapa anasema anawaangalia wao tu, na ni saa 6 karibia na dakika karibia saa 7, lakini halali anawaangalia Tiffah pamoja na mtoto wake, pamoja na mama yake Zari Boss Lady. Pendo kweli kweli, na wanafuatiliwa kweli kweli. Kitu kizuri by the way. Mwingine pia akaja akasema kwamba her attitude mashallah, kwa sababu kwamba Tiffah you got talent so so hot. Akaja akasema pia kwamba ila T bwana Tiffah, wewe ni moto, good girl. Akaja akasema nawapenda kweli kweli hawa watu. Akaja akasema pia kwamba hakuna utofauti kati ya Tiffah na Lulu wa Kanumba kabisa, yani ni vile vile Lulu alivyokuwa zamani. Akaja akasema this is your real friend, kwa sababu kwamba her confidence. Pongezi sana kwa mama yake, malezi yanachangia mtoto kujiamini, kwa sababu kwamba mashallah, two big girl talking. Kwa hiyo akaja akasema pia kwamba umefunga ngapi Tiffah, kwa sababu kwamba anasemaje huyo, Nigerians should start featuring her in movies. Akaja akasema pia kwamba do that is good, Tiffah anajua kusoma Qur'ani kwani. Akaja akasema pia kwamba mashallah nice family, kwa sababu kwamba wow my wife to be. Anasema kwamba together till jana. Yeah, together till jana. Jana niliwaambia ni paradiso au heaven. Naona bwana. So ndio hivyo. Hizo ni baadhi ya comment za watu baada ya kuona video ya Tiffah pamoja na mama yake ambaye ni Zari the Boss Lady wanapiga story mbili tatu. Na nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana together pia tuweze kuenjoy kwa pamoja, au sio? Weka comment yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.